Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Hosana. Amina. Hata mimi natawala na kumiliki pia. Kwa majina naitwa Fausta Nyoni, natokea kijiji cha Lusisi, lakini mzaliwa wa halmashauri ya Madaba, mkoa wa Ruvuma, Songea.
Amina. Amina. Kwa siku ya leo umesema unapenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyokutendea kwa kupitia hii madhabahu ya Homina, kwamba umesumbuliwa na mgongo pamoja na kiuno kwa muda mrefu, kilichokupelekea kushindwa kusimama hata nusu saa,
Ndio. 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 Ndio.
na umesumbuliwa zaidi ya miaka 6.
Ndio.
Mahangaiko umesema uliweza kupita mahospitalini ili uweze kukombolewa. Hebu tuambie ilikuwaje huko kwenye hizo hospitali na hayo matatizo ambayo ulikuwa nayo?
Kwenye mahospitali nilivyokuwa nimeenda, niliambiwa kwamba yawezekana hiki kiuno pamoja na huu mguu ni matatizo ya mifupa. Kwa hiyo walikuwa wananipa tu dawa za mifupa, na vile vile ninaweza nikanywa, lakini baada ya kuzimaliza ninaweza nikakaa wiki moja, mwezi, inarudia tena hali ya kuuma kwa mgongo pamoja na huu mguu.
Kwa kila dawa ambazo uliweza kupewa hazikufanya kazi.
Ndio hazikuweza kufanya kazi.
Nataka kuniambia ni hospitali kama ngapi ambazo uliweza kwenda?
Nilienda tu hospitali ya Kibena na zahanati kwangu ambapo nafanyia.
Na wewe ni mtumishi zahanati.
Ndio.
Okay. Umetuambia kwamba kwenye makanisa mbalimbali umekwenda ili uweze kuombewa, ilikuwaje?
Nilikuwa naombewa hivyo hivyo ndo naweza nikapata uponyaji, alafu baada ya muda mfupi tena tatizo linarudi.
Makanisa kama mangapi
Nilikokuwa naabudu kabla sijafika hapa, ndio.
ulikuwa unaabudu? Ilikuwa ni kanisa la wokovu au dini?
Kanisa la Pentekoste.
Pentecost.
Ndio.
Umehudumu mara hapo kwa muda gani?
Hapa nimeanza kuhudhuria huku zaidi ya miaka 10.
Au huko kwenye hilo kanisa zaidi ya miaka 10.
Ndio.
Kwa hayo matatizo kila alipokusumbua uliweza kuombewa, lakini ukawa kuna majibu.
Sina majibu, ndio.
Je, kwa waganga wa kienyeji umewahi kwenda?
Hapana, sijawahi, ndio.
Hapana. Ulifika fikaje kwenye hii madhabahu ya Homina?
Madhabahu ya Homina kuna mabinti fulani hivi walikuwa wameitambua, walikuwa wanakuja ndio wakanielekeza na mimi nikawa nimeweza kuja mahali hapa.
Kwa kuna mabinti walikuwa wanakuja kuabudu hapa, wakakupa hayo maelekezo kwamba shida yako ukifika Homina ndio utakombolewa, na wewe ukaungana nao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, wao bado wapo au walishaondoka ila wewe unaendelea?
Wao walishaondokaga, waliachaga.
Waliacha kusali hapo.
Ndio.
Wewe walimaliza kazi yao.
Hawajamaliza bado.
Wamemaliza, sio wamekufikisha wewe. Yaani unajua wao walitumwa kwa kusudi maalum kwamba unasema?
Basi kama ni kunifikisha mimi basi wamemaliza, lakini wao unaona bado wanao wako kwenye vifungo.
Kwa baada ya kufika hii madhabahu ikawaje sasa?
Nilipofika hapa kwa kweli kila nilipokuwa nahudhuria ibada, hali ya kiuno na mguu vimeendelea kupungua kupungua, hatimaye sasa hivi nimepona kabisa.
Haleluya. Haleluya. Zaidi ya miaka 6 amehangaika kwa wataalamu mahospitalini, mahospitali hayo bingwa walishindwa, makanisa ya Kipentekoste yakashindwa, lakini baada ya kukanyaga madhabahu ya Homina, kwa sasa hicho kiuno sijui nini kila kitu hakuna kwake, manake amepokea uponyaji.
Ndio.
Haleluya. Pia umesema unapenda kumshuhudia Mungu kwamba ameifungua familia yako, kwamba mtoto alikuwa kabla hajamaliza mitihani, hajaenda kufanya mitihani, lazima aumwe, na uliweza kuhangaika mahospitalini na makanisani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hebu tuambie hiyo hali ilikuwa kwaje katika mahangaiko yako?
Yaani yeye kuanzia akiwa sekondari kidato cha 4, kila anapokaribia miula ya mitihani, kabla yake labda wiki moja kabla, anaanza kuugua homa Kiasi kwamba mpaka saa nyingine anapelekea kuonekana asifanye mtihani kwa wakati huo.
Kwa mara nyingi hiyo hali ilivyoweza kumtokea hata mitihani alikuwa hafanyi.
Ndiyo.
Okay, mahangaiko ikawaje sasa mahospitalini?
Alikuwa anatibiwa vile vile, naweza nikamfanyia huduma ya maombi mwenyewe. Ikipita tu muda kipindi cha mitihani anakuwa tayari ameshafanya, ameshapona.
Wewe ukiwa unamfanyia huduma ya kumuombea ulikuwa unaonyeshwa nini na Mungu? Kwamba amepona, haponi, itarudia au haitarudia?
Kwa kweli katika hilo nilikuwa sitambui lolote, ila tu mimi akishapata nafuu nilikuwa namshukuru Mungu kwa sababu amepona. Lakini ndio hiyo hali imeendelea kumpelekea muda mrefu.
Okay. Makanisani ikawaje?
Makanisani alikuwa hataki kwenda, kwa hiyo ndio maana nilikuwa najitahidi namuombea tu mimi mwenyewe.
Lakini baada ya kufika hapa Homina imetokea nini?
Nilipofika hapa nilivyojiungamanisha mwenyewe kwenye madhabahu hii na kumtamka na kubeba picha yake, kwa kweli sasa hivi zile homa za kwenye mitihani hazipo, na wala zile homa za kuugua mara kwa mara hazipo.
Haleluya! Haleluya! Watoto wengi wanasumbuka na hiyo hali. Kizazi cha sasa tulichonacho, mitihani imekaribia, kwa sababu kuna roho imepandwa ya kutoitaka elimu. Lazima kwenye familia hicho kitu kinatokea. Ni familia nyingi ndio mateso yaliyopo, lakini mtambue kwamba ni miungu haitaki vijana au watoto wainuke katika maisha walionayo. Hebu tuambie pia, umesema kuna mtoto mwingine ambaye alikuwa ni mlevi wa kupindukiwa, kwamba amesumbuliwa na hii roho zaidi ya miaka 8 na uliweza kuhangaika kwa waganga wa kienyeji.
Ndiyo.
Hebu tuambie hii roho ya ulevi kwa huyu mtoto wako ilikuwa kuwaje?
Yaani roho ya ulevi kwa kweli imemwanza muda mrefu, kama ninavyosema takribani zaidi ya miaka 8. Akiwa mbele yangu hivi haonyeshi kama amekunywa, lakini huko anakoishi ndo anakunywa pia anavuta. Sasa baadaye ilimpelekea hii hali anashindwa hata kuitunza familia yake. Mkamwana wangu akawa yani mashtaka kila siku ananipa kwamba yani analewa, hela ya matumizi haachi, anavuta.
Ni mtoto wako wangapi?
Mtoto wangu wa kwanza huyo.
Ni mtoto wa kwanza.
Ndiyo.
Ndio hii roho ilipanda kwake.
Ndiyo.
Ikawaje wewe ukimshauri alikuwa anasema nini?
Alikuwa anaona kama namuonea, anasema mimi nampendelea mkamwana wangu. Anasema yaani wewe mama, mimi nikiongeaga vitu uniamini, unamwamini tu Mama Glory, sijui nyinyi wenyewe hapo hapo.
Kwa hiyo yeye alikuwa anakuambia mama, mimi sinywi, lakini mrembo wake anasema yeye anakunywa.
Anasema yeye anakunywa na anavuta, alafu anavovuta anavuta kwa siri, lakini kunywa ndio anakuwa akishakunywa si tayari, akirudi anakuwa amebadilika tayari.
Wewe ulikuwa unaumia na hiyo hali kama mama mzazi kwa kiwango gani? Hebu tuambie.
Yaani nilikuwa nimeumia sana sana mno, kiasi kwamba nilikuwa nimewaomba hata watumishi mbalimbali wafanye huduma ya maombi kwa ajili yake. Kuna mtumishi mmoja hivi nilimuomba, alifanya maombi huko nyuma kama mwaka wa 2018 hivi. Alipofanya akasema, huyu mtoto wako amefungwa sana. Kwa sababu gani? Tulivyofanya maombi kwenye kundi letu la maombi, tumeona yeye amekaa pembeni hivi, alafu na paka mkubwa amekaa hapo hapo, kiasi kwamba hilo roho wamemwimbilizia kwenye paka. Kwa hiyo hapo kufunguka kwake itakuwa ni vigumu sana.
Ni vigumu kanisani. Kwa paka alikuwa na ushindi. Huyo ni mtumishi wa Mungu anatamka.
Ndiyo.
Wakati anaomba ameona paka pembeni, akaamua kukimbia.
Ndiyo. Ndio hivyo akanirudishia majibu ya namna hiyo. Lakini baadaye
Unaona gharama ya kufunga. Kumbe kile kikundi kingeingia kwenye maombi ya kufunga, kweli huyo paka asingetoka. Au unaweza kuona kwenye hilo kundi kulikuwa na wanaofuga paka tena. Haiwezekani tukamkimbia paka kanisani. Ikawaje sasa?
basi waliponirejesha yale majibu, nikakaa chini nikahuzunika, nikasema we Mungu, hivi kweli watu wanafunguliwa vifungo vingi vikubwa, yani ashindwa kufunguliwa huyu kwa ajili ya paka? Ina maana mtoto wangu aangamie hivi hivi na roho ya ulevi kwa ajili ya paka? Hapana. Kwa hiyo nilipokuwa nimekuja mahali hapa nikasema pamoja na wale wenzangu walioshindwa kwa ajili ya yule kumkomboa mwanangu kwa ajili ya yule paka, nataka nione na hapa, je, itashindikana? Basi ndio nikaendelea hapa na mfungo ule wa mwaka jana tatu kavu ule.
Ikawaje?
Wakati huo yeye mwenyewe
Ngoja kwanza, inaonekana hata kwa waganga ulienda.
hapana, mimi sikuenda, yeye mwenyewe ndo alikuwa ameenda
Ikawaje wakanamwambia nini?
kwa waganga huko. Kwa waganga alikuwa anaenda, anakunywa dawa zile wanampa, akisha kunywa atahangaika, atatapika, ataishiwa nguvu, atatokwa jasho.
Watamwambia sasa ulivyohangaika hivi sasa ndio basi hutafanya nini? Hutarudia tena. Lakini baada ya hapo akikaa wiki mbili anarudia tena kunywa. Tena anaporudi kunywa kwa mke wake asemi kama anaenda kunywa, atashangaa tu mke wake anamdanganya akisema sasa hizi nimeacha, lakini siku hadi siku utakuta anarudi amebadilika, amebadilika, mwisho anakuwa kawaida, anaendelea tu kulewa.
Lakini baada ya wewe kusimama nayo maombi kwenye madhabahu ya Homina kikatokea nini?
Kwa kweli niliposimama hapa kwenye madhabahu ya Homina namshukuru Mungu sana. Kwanza kabisa nilipofika hapa, mtume alitoa ule ufunuo wa kujiungamanisha kuvunja madhabahu kwa njia ya sadaka. Kwa kweli mtume nilimuomba anisaidie, akanisaidia kufanya ile ibada ya kuvunja madhabahu kwa njia ya sadaka. Ile madhabahu nakumbuka tuliifanya mahali hapa tarehe 7 mwezi wa pili. Ilivyofika ilikuwa ni siku ya Jumanne. Ilivyofika Jumatatu yake nikapigiwa simu kwamba anahangaika sana, anatapika, hajaenda hadi kazini. Akamwambia mke wake kwamba nipeleke kwa mchungaji nikaombewe. Mke wake akasema mimi sikupeleki, wewe unatusumbuaga, tunakupeleka kwa wataalamu, unashinda tu kule tunajichora chora, afu hata siku mbili unarudi tena kunywa pombe, mimi sikupeleki. Baadaye akasema kama ndio hivi basi niombee msamaha kwa mama. Akasema nikuombee mimi kwani mwenyewe huna namba yake? Akasema hapana, mimi mama nikimpigia hata nielewa, naomba unipigie mama muombe.
Hapo anamwambia mke wake sasa, yeye kama yeye sasa, baada ya kuvunja zile madhabahu kwa njia ile ya sadaka ile, tarehe ngapi hiyo?
Mke wake ndiyo ilikuwa tarehe 7 ndiyo
Tarehe 7 ndipo alipoanza kupata huo ufahamu sasa, baada ya wiki.
baada ya wiki moja, yani ndiyo ndio akapata ile hali ya kutapika sana na kuishiwa nguvu. Ile hali ilivyomkuta akamwambia mke wake nipeleke kwa mchungaji. Mke wake akakataa kwa ajili ya usumbufu anaomfanyiaga. Ndio akasema kama hutaki kunipeleka kwa mchungaji basi mpigie mama simu nimuombe msamaha. Akasema kwani wewe mama namba yake ya simu huna, mpigie mwenyewe. Akasema mimi naogopa. Unaogopa una nini? Kwa sababu kipindi hicho anakunywa kunywa. Siku moja alienda, yani anavuta sigara kwa kuiba. Amemaliza viberiti ndani, akawa ambeba kijiko, ambebea mkaa, anapelekea jikoni kwenda kuvuta, chooni kwenda kuvuta sigara. Ndio yule mke wake akasema hivi, yani wewe tabia zako zimekuwa ngumu sawa sawa tu na kichaa. Sasa nitamuelekeza mama hizo tabia unazozifanya.
Kijiko ameingia nacho chooni.
Ndio akasema hivi. Kia
Ni bora alitumia kijiko kuliko angeweka kwenye kiganja moto. Angeweka hapa hapa anataka wadudu hawa. Ikawaje?
basi mke wake akamgombeza akasema mimi nitamuelekeza mama hiyo tabia unaifanya, maana wewe sasa umekuwa kama mtu ambaye una kichaa, unatakiwa tu uende hospitali. Akamwambia hivi, kwanza mama mwenyewe ukimwambia nitawatukana wote, nitawatukana kila mtu aishi kivyake, hamwezi kunipangia maisha.
Baada ya hapo kikaendelea nini?
Basi mke wake akasema mimi nitamwambia tu. Akanipigia usiku ule ule simu akaniambia. Sasa aliponiambia yeye sasa ile ameniambia, alafu wiki linalofuata si ndio yeye amepata ile hali ya kupata na shida ile ya kutapika.
Ile ya kutapika tapika.
Sasa ndio akahisi kwamba mimi nitamhukumu kwa vile alivyoniambia mke wake, ndio akawa anaogopa kuniambia.
Okay.
Ndio mke wake akasema mpigie, akasema hapana, mpigie wewe kwanza muombe msamaha. Mimi mke wake alivyonipigia nikasema basi mpe simu niongee naye. Nikaongea naye.
Huo ukawa umeshuka sasa.
Nikaongea naye nikasema una shida gani? Akasema yani mama, mimi hapa naumwa, natapika tangu asubuhi mpaka saa hizi sijaenda hadi kazini. Alafu saa hizi kila nikikaa hivi hata hali ya kwenda kazini sitaki kabisa.
Anafanya kazi gani?
Ni mwalimu wa sekondari.
Ni mwalimu wa sekondari. Mnaona umezaa mtoto tumbo hili miezi 9, mtoto wake wa kwanza. Unataka kuniambia huyu mama maumivu yalikuwaje ya maisha yake? Ni siri yake, atakikaa pembeni peke yake. Acha. Ikawaje?
Basi nikamwambiaje, kuna shida gani? Akasema mimi tangu asubuhi leo sijaenda kazini, natapika tu, natapika kila ninachokula, hata nikinywa maji chochote hakikae mwili, sina nguvu kabisa. Nikasema lakini mwanangu, mimi nilikwambia hii hali ya pombe iache, yenyewe ndio inakupelekea matatizo kama haya. Sasa unasema na kazini hupendi, roho yako nyeusi. Sasa unategemea utaishi maisha namna gani? Lakini haina shida, yuko Mungu atakukomboa tu. Mimi ngoja, kwa sababu niko shambani saa hizi, nikirudi nyumbani nitaenda kumwomba mtume afanye nini? Akuombee.
Kwa hiyo ni tukio lote la kutapika nayo nini na nini, mahusiano yameanza, mnaanza kushauriana, ni baada ya ile sadaka.
Ndiyo, ndiyo uliniombea mimi hapa.
Ameombewa miungu ile. Okay. Ikawaje sasa baada ya hapo wewe?
Baada ya hapo ndo nikampigia mtume Nikamwelekeza mtume akaniambia mtoto mwenyewe yuko hapo? Nikasema hapana, yupo hapa, yuko Mbeya. Akasema basi wape namba yangu alafu waambie wanitafute. Kwa hiyo nilivyowapa namba ya mtume, walivyomtafuta akamwombea. Alivyomwombea tangia siku ile akajisikia ana hamu ya kwenda kazini, ana hamu ya kufanya kila, yani yuko vizuri, ile hali haijamrudia tena ya kutapika.
Haleluya. Haleluya. Ehe.
Baada ya hapo sasa alivyokuwa amefunguliwa hivyo, tukakaa tena kama wiki moja. Nikawa sasa namtakia hali yeye, namuulizia unaendeleaje? Akasema mama, mimi naendelea vizuri. Je, hamu ya kwenda kazini unayo? Akasema hamu ya kwenda kazini ninayo tu mama, usiwe na wasiwasi. Hapo nyumbani mnaishi vizuri? Akasema tunaishi tu salama. Hilo mimi sikutaka kumsadiki sana yeye, maana yeye ananidanganyaka. Ila nimuulizaga yule mkamwana wangu ndo anakuwaga muwazi.
Akakwambiaje sasa mkamwana?
Mkamwana akasemaje? Hapa nyumbani tunaendelea salama, lakini hapa nyumbani kuna jambo limejitokeza, sisi tunashangaa. Nikasema jambo gani tena? Akasema wenzenu leo tumeliona lipaka kwenye kisima. Nikasema lipaka, mmeliona kwa namna gani? Akasema hilo lipaka linaonekana limetumbukia kama lina wiki sasa, limekufa kwenye hicho kisima. Sasa walipolitoa lile lipaka ni kubwa, ni lirefu.
Likawa limekufa.
Limefia
Haleluya. Baada ya ibada ya kuvunja, huyo paka ambao walishindwa huko ndo akaonekanika haele.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa Kingoni wanasema nini?
Kwa Kingoni? Ahambili.
Ha?
Ahambili.
Ahambili. Haleluya, ahambili. Jamani, ni furaha, acheni. Nasema hili ni tumbo miezi 9. Nimehoji kwa makusudi kwamba ni mtoto wako angapi? Mtoto wa kwanza maana yake wa usichana wake. Alafu umemsomesha. Na umemsomesha, unaweza kukuta baba palikuwa na mgogoro. Alafu mtoto anafanya kazi analeta mambo ya ajabu. Akina mama mko hapa. Nasikia leo nasikiliza ni basi yako kwa upande wa pili. Lakini utumbo kila siku unakatakata. Mtoto wa usichana wako. Umehangaika, amesoma. Alafu anakuwa ni mlevi miaka 8, kazi ni shida, ndoa ni shida. Pana maumivu. Pole sana mama. Haleluya. Kwa hiyo mpaka sasa unatoa ushuhuda hapa jamaa, hakuna pombe wala nini.
Yaani namtukuza Mungu wa Homina vibaya mno.
Haleluya. Haleluya. Mimi nilichokifanya nilipopigiwa hiyo simu na huyo jamaa simfahamu wala na mke wake siwafahamu. Ni mtumishi tu aliniambia kuna shida imetokea. Lakini mimi ibada ya kwanza nilipomsikiliza huyo jamaa, mimi nimwambia apige magoti tu amwombe msamaha mke wake, kwa sababu amemtesa muda mrefu mke wake. Baada ya hapo naye mke nikamwambia muombe msamaha mmeo. Bahati nzuri wote walikuwa ni watii. Walifanya hiyo ibada usiku. Baada ya kumaliza mimi nilitamka tu kwa mamlaka niliyopewa, kwa sababu Mungu dawa ulionayo ni upendo, na upendo umesharejea kwenye nini? Kwenye nyumba. Huyo paka atakaa wapi? Sikujua kama kuna paka, lakini mimi naongelea ubaya. Lakini kama Mungu kweli ametenda, imefikia hivyo. Haleluya. Na baada ya hilo wiki nyingine nikaona jamaa anatuma na ujumbe na kwangu, mtume, mimi ndio niliyeniombea mtoto wa mama nani. Nyoni, mimi naendelea vizuri, Mungu aendelee. Tukaendelea kumtukuza Mungu. Haleluya. Haleluya. Unawaambia nini walioko mbele yako mtumishi?
Waliopo mbele yangu ninawaambia kwamba jamani, Mungu wa mahali hapa anaweza kila jambo. Kumbukeni kwamba mimi nilionekana kwamba yule paka hawezi kutoka kwa mtoto wangu, lakini nilivyokanyaga hapa kuanzia mwaka jana mwezi wa 6, leo ninavyosimama hapa tarehe 5 mwezi wa 3, mwanangu amefunguliwa. Ni kifungo ambacho nilifungwa kwa muda wa miaka 8 nalia juu yake. Mungu wa mahali hapa tumshike, tuliofika mahali hapa tusimame, tumkamate Mungu wa mahali hapa, anaweza kila jambo.
Haleluya. Haleluya. Tukisikia sauti ya Mungu, mimi nikikushauri kitu naomba ukifanye. Mnasikia watu wa Mungu? Lakini ukiniwazia tofauti utaishia matatizo kwako. Nadhani huyu mtumishi kuna muda mrefu sana kila nikifika madhabahuni nilikuwa nauliza ndio yupi? Kama mna kumbukumbu kwamba huyu Yusta sijui nani Nyoni ndio yupi, mara hapatikaniki, mara tumepishana nini na nini. Sasa kulikuwa na maagizo kutoka wapi? Kwa Mungu.
Nasikia watu wa Mungu, naomba hapa mjifunze kitu. Mnanielewa? Mimi ninapokuletea maagizo ya tii, mimi sikujua. Lakini kuna sadaka aliitoa, ile sadaka itakavunja hayo madhabahu. Mimi simjui. Lakini Mungu akasema hapana, mrudishie hii sadaka. Akaongeze sadaka, mzigo alionao huyu ni mkubwa. Hii sadaka aliyotoa haitamsaidia. Simjui. Narudia tena, nilikuwa simjui, ndio maana nilikuwa nahoji ndio yupi ili nimpe nini ujumbe wake. Na ni kweli alipopewa ujumbe ule aliupokea, manake alitii, akaenda kukaa zaidi ya wiki ngapi, akaandaa sadaka pale aliposhauri Mungu. Haya ndio matokeo mnaoyaona. Haleluya, haleluya.